Mtu muongo huyu huwa macho yake huwa hayatulii.
Macho walu walu.
Hey! Anapokuwa anasema uongo, macho yake huwa yanatazama huku na kule, au anafumbafumba macho yake mara kwa mara, anajikuna hivi.
Pepes pepes. Ndio.
Hii ni ashiria kwamba anajaribu kuficha ukweli au anauondoa wasiwasi wake, yani kujiaminisha.
Jamani, zingatieni macho mnapopewa taarifa, zingatieni macho.
Kwa kweli. Na ndio maana watu wanakuambia kuangalia macho yako wanajua ukweli.
Ndio.
Yeah. Okay, ya pili, kiashiria cha kwamba wewe bwana mtu wa fiksi.
Ehe.
Yaani mara nyingi lugha ya mwili hailingani na maneno yako.
Mm. Mm. Ndio.
Anapokuwa anasema uongo, lugha yake ya mwili huwa inaonyesha hisia tofauti na zile anazokuwa nazo.
Anazozizungumza
Kwa mfano anaweza kusema kuwa ana furaha, lakini uso wake unaonyesha huzuni.
Lakini ukimwangalia uso wake ndio.
Umeelewa? Hapo tutakuwa shock kamata kwamba wewe bwana muongo.
Yani nimefurahi, yani nimefurahi.
Lakini sura yake maumivu matupu.
Sasa
Umeona? Haya, hiyo ya pili.
ndio.
Ya tatu, mtu muongo huwa ana tabia za kujitetea.
Mm. Mm.
Anapokuwa anasema uongo, tabia zake huwa zinaonyesha hofu au hatia.
Mm. Ndio.
Anaweza pia kuwa mkali au mkatili anapokabiliwa na ukweli. Hii ni ishara kwamba anajaribu kujilinda na kushambulia wengine ili kupoteza mwelekeo.
Yaani kwenye ukali hapo ndo penyewe. Yaani unamwambia nini? Nini?
Umeona?
Kwanza wewe usisemeshe, alafu sikiliza. Muongo huyo.
Ndio. Haya, kiashiria cha nne, mtu muongo huwa na tabia za kurudia rudia.
Mhm. Mm.
Ili akumbuke asisahau. Maana wake anamwambia ukiwa muongo wewe una kumbukumbu wanaposema.
Ndio. Ehe.
Kwa hiyo anapokuwa anasema uongo, tabia zake huwa zinaonyesha wasiwasi au mashaka.
Mm. Sawa sawa.
Anaweza pia kurudia rudia maneno yake au maswali yaliyoulizwa ili apate muda wa kufikiria jibu lake au kuangalia majibu ya wengine.
Ehe. Mhm.
Hii ni ishara kwamba anajaribu kujiweka sawa au kinga au kuiga wengine ili aonekane wa kweli.
Ndio.
Umeona? Haya, cha mwisho, mtu muongo huwa na tabia za kupinga.
Mhm.
Anapokuwa anasema uongo, tabia zake huwa zinaonyesha upinzani au uasi.
Mm. Mm.
Anaweza pia kupinga ukweli uliodhihirishwa au kukataa kukubali makosa yake au kulaumu wengine kwa makosa yake.
Mhm.
Hii ni ishara ya kwamba anajaribu kukanusha au kujitetea.
Basi.
Hao ni Elimika Time ndo wanatuambia hayo mambo kutoka ukurasa wa Instagram.
Mhm. Jamani, mmezingatia hivyo, mmesikia? Kwa hiyo kuweni makini. Hatutaki tena kusikia mmedanganywa hapa wakati tushapa viashiria.
Tushawasanua.
Ehe.